Utukuzwe Yesu, wewe wema.
Now we go. 1, 2, 3. Hallelujah. Twende. Bado sijaona watu wakimchezea Bwana. Twende. Okay, 1, 2, 3, come on. Hallelujah. Tena. 1, 2, twende. Hallelujah. Twende. Eh, Bwana,
E Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe?
ni nani?
Mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari kafunikiza adui,
Hallelujah. Eh, uliye bali wakazama
wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu.
sasa. Twende tena. Eh, Bwana,
E Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe?
ni nani mtukufu
Mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari kafunikiza adui,
aliye rabatasete rikapatatananaba. Eh, uinuliwe bali rekesetende amanabakapa
wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu.
risasi. Eh, uinuliwe.
Uinuliwe Yesu, wewe wema, uinuliwe Yesu, wewe wema, uabudiwe Yesu, wewe wema, uabudiwe Yesu, wewe mwema, utukuzwe Yesu, wewe mwema, utukuzwe Yesu, wewe mwema.
Hey, wewe. Hey, uinuliwe. Hey, wewe uabudiwe, uabudiwe, uabudiwe. Hey, hey, uabudiwe, utukuzwe, utukuzwe. Hallelujah. Now we go. 1, 1, 1, 2, 3, come on. Hallelujah. Two. Okay, 1, 2, 9.
Amen.
Hallelujah. Twende. 1, 2. Oh, ti wo wo wo. Ti wo wo wo. Ti wo wo wo. Ti wo wo wo. Oh, ti wo wo wo. Wo wo wo. Reka patana madabo. Rika satanama. Ti wo wo wo. Ti wo wo wo. Wo wo wo. Ti wo wo wo. Ah, ti wo wo wo. Twende. Twende. Ti wo wo wo. Ti wo wo wo. Twende. Ah, ti wo wo wo. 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 Nataka nisikie kanisa sasa. Twende tukapige makofi kwa Bwana. Twende.
Rika rabanabokapa. Rebo shande rika rabanabakapa. Muinue Yesu, muinue Yesu. Mwambie Mungu ainuliwe ndani ya moyo wako. Rika rabanaboshete. Bado sijaona watu mkimshangilia Bwana. Shangilia Yesu. Shangilia Yesu. Haleluya. Haleluya.
Uinuliwe Yesu.
Rika rabanabosha tanamanabakapa.
Haleluya.
Amen.
Amen. Naomba kila mmoja ajiachie mbele za Bwana. Tukimwambia Bwana haleluya, hosana. Twende. Kila mmoja nimuone sasa akisimama akimchezea Yesu wetu. Haleluya, hosana. Haleluya, hosana. Haleluya, hosana. Oh, haleluya, hosana. Haleluya, hosana. Haleluya, hosana. Haleluya, hosana. Haleluya, hosana. Haleluya. Mwambie Bwana sasa.
Haleluya, Hosanna.
Jiachie kwa Bwana.
Haleluya, Hosanna.
Haleluya, hosana.
Haleluya, Hosanna.
Haleluya,
Oh, haleluya, Hosanna.
haleluya.
Haleluya, Hosanna.
Twende. Mwambie tena.
Haleluya, Hosanna.
Ehe.
Haleluya, Hosanna.
Twende.
Oh, haleluya, Hosanna.
Hale. Mwambie sasa Yesu uhimidiwe, Yesu uhimidiwe.
Yesu uhimidiwe milele na milele.
Twende. Iwe milele yote. Hey, hey, hey.
Haleluya, Hosanna. Oh, haleluya, Hosanna.
Haleluya. Yesu
Yesu uhimidiwe
milele yote
milele na milele.
maishani mwangu.
Haleluya, Hosanna.
Oh, haleluya.
Oh, haleluya,
Hosana. Chezee Bwana namna hii. Twende. Nimuone mama mmoja akicheza kwa Bwana. Yesu wetu aliyetuokoa. Twende mama. Hey, haleluya. Hey. Twende. Umeketi enzini, umejivika nuru kama vazi. Hey, wapendeza kama nini. Oh, mtakatifu, umeketi enzini, umejivika nuru kama vazi, wapendeza kama nini. Yesu, Yesu mtaka. Hey, umeketi. Mwambie Bwana ameketi enzini. Ameketi kwenye enzi akinitetea. Ameketi kwenye enzi akinipigania. Reka pataya mane. Ha. Hey.
Wapendeza
Kama nini twende Mungu mtaka. Mwambie tena, mwambie tena, twende. Paza sauti yako mama. Paza sauti yako baba. Paza sauti yako kaka.
umejivika nuru kama vazi,
Mwambie ameketi enzini, ameketi enzini. Anapendeza kama nini.
wapendeza kama nini.
Twende Mungu.
Mtakatifu.
Yesu uhimidiwe
Yesu uhimidiwe milele na milele.
milele yote. Hey.
Haleluya, Hosana.
Twende.
Haleluya, Hosana.
Mwambie tena ameketi enzini.
Umeketi enzini, umejivika nuru kama vazi,
Twende. Twende. Amejivika nuru.
wapendeza kama nini.
Kama nini. Mungu mtakatifu. Mwambie Yesu uhimidiwe
Yesu uhimidiwe
milele yote.
Yesu uhimidiwe
Twende
milele na milele.
kwenye familia yangu, imidiwe Bwana.
Haleluya, Hosana, haleluya, Hosana.
Cheza kwa Bwana mna twende.
Jiachie mbele za Bwana. Huyu ni baba yetu, tujiachie mbele za Baba. Twende. Amen. Anaweza yote. Twende. Nimuone mama mmoja akicheza namna hii. Twende. Yesu mzuri jamani. Twende.
Amen. Yesu imidiwe milele na milele. Haleluya, Hosana, haleluya, Hosana Yesu.
Yesu uhimidiwe
Ya.
milele na milele.
Milele yote.
Haleluya, Hosana, haleluya, Hosana.
Haleluya, Hosana. Twende. Yesu wetu
Yesu uhimidiwe
milele yote.
milele na milele.
Haleluya,
Haleluya, Hosana, haleluya, Hosana.
haleluya, Hosana, haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Makofi mengi kwa Bwana Yesu, makofi mengi kwa Bwana Yesu.
Haleluya.
Heri ya makapase, heri ya malabalaba setelele.
Yeah. Shangwe kwa Bwana Yesu.
Haleluya, Hosana, haleluya.
Emalaba setetete.
Sana, haleluya, Hosana. Yeah.
Imalaba sendedededesha. Mande kapasitete. Nemano shaka para baba. Baba umeinuliwa juu sana. Moyo wangu wakutamani. Akili yangu inakutafakari we Bwana. Baba, kitandani mwangu usiku na kutafakari wewe. Mande kapasataya manama. Male kapasotolobobo shane barababa. Male kapato yana manama shane lelebe. Yeah.
Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Wewe ni mfalme, umeketi mahali pa juu palipoinuka. Wewe ni mfalme
Maishani mwangu
na kuabudu. Wewe ni Mungu. Mandela badoshka payama. Wewe ni mfalme, umeketi mahali pa juu palipoinuka. Wewe ni mfalme.
Paza sauti yako kwa Bwana. Mandela badosha kapaya mama.
Wewe ni
Mwambie Bwana kwa sauti yako.
hakuna kama
Mwambie hakuna kama yeye kwenye biashara yangu. Hakuna kama yeye kwenye uhai wangu. Hakuna kama yeye.
umeketi mahali pa
Ameketi mahali pa juu sana. Ameketi juu ya falme, juu ya mamlaka zote, juu ya elimu zote. Ameketi mahali pa juu sana.
Na kuabudu
na kuabudu wewe ni Mungu, hakuna
wewe, hakuna
Sauti yako amelakatua mani ikabasotolo. Wewe mwambie tena kwa sauti yako. Mandela bado shaka pala mama. Paza sauti yako kwa Bwana. Leka patusha manama. Wewe ni mfalme. Emanuel, umeketi mahali pa juu palipoinuka. Wewe ni mfalme na kuabudu Yesu,
Na kuabudu wewe ni Mungu, hakuna kama wewe.
hakuna Wewe ndiye mfalme wangu
Wewe ni mfalme.
Kwenye kila jambo Bwana, wewe ndio umeketi juu yake.
Umeketi
Kwenye maisha yangu umeketi juu yake.
mahali pa juu palipoinuka.
Kwenye afya yangu wewe ndio umekaa juu yake Bwana. Alamano sake pataya. Umekaa juu sana.
Wewe ni mfalme.
Bwana, kuabudu
Na kuabudu wewe ni Mungu, hakuna kama wewe.
Yesu. Mwambie tena kwa sauti yako. Yeye ndiye Mungu peke yake.
Wewe
Yeye ndiye Mungu peke yake. Ameumba mbingu na nchi, ameketi juu sana, akaketi mahali pa juu sana,
Umeketi mahali pa juu palipoinuka.
pameinuka sana. Mande kapataya. Yesu ndiye mfalme wetu.
Wewe ni mfalme.
Ake pasotoro. Manda la baba bashana mana. Ekapata ya mama mama. Pazie Bwana sauti yako. Mwambie ameinuka kwa elimu yako. Mwambie yuko juu sana kwenye familia yako. Yuko juu sana kwenye fedha yako. Yuko juu sana. Muinue yeye, muinue yeye. Ake pashandelelebe sata ya mama. Muinue peke yake, muinue peke yake. Make pasota yama. Hey. Maka pasotolobo.
Kila kitu kwangu.
Mwambie tena kwa sauti yako. Paza sauti yako. Ake pasotosha palabala. Mandelebelebe shada baba baba. Hey. Alabano shapaya.
Kila kitu.
Wewe, wewe Yesu, mfalme mwema. Hey. Oh.
Kila kitu
Wewe Yesu, Yesu wangu, maisha yangu, uhai wangu.
Kila kitu kwangu.
Mwambie Bwana sasa sifa za moyo wako. Tangaza rehema zake sasa kwenye maisha yako. Baba, ni wewe uliyeniinua kutoka mavumbini. Baba, ndio ulinipa wazazi wazuri, uliyenipa mama mzuri, uliyenipa baba mzuri, uliyenipa elimu nzuri, uliyenipa akili nyingi Baba, uliyenipa fedha nyingi Baba.
Kila kitu kwangu.
Akepashandelebelebe. Wewe ndiye kila kitu Baba, wewe ndiye maisha yangu, wewe ndiye akili yangu. Ameshaka palamalaba. Wewe ndiye kila kitu kwangu Bwana. Baba, bila wewe mimi siwezi. Kalabado shandelebe. Bila wewe siwezi. Make pashate. Hii mikono ulinipa wewe, hii akili ulinipa wewe, hii miguu ulinipa wewe Baba. Baba ya macho ulinipa wewe, hii akili ulinipa wewe Baba, hii sura nzuri ulinipa wewe Baba. Make pashata yama. Paza sauti yako kwa Bwana, mwambie ndo kila kitu kwako. Makapashandelebe imala baba satala baba make pasotolo shababa baba shandelebe shababa mala baba lemano shapala baba. Paza sauti kwa Bwana. Bwana muumba wa mbingu na nchi akasema, nimfanye mtu kwa sura na mfano wangu.
aliyesema, yeye ndiye aliyesema anifanye mimi kwa sura na mfano wake. Yeye ndiye aliyesema aniumbe mimi. Sikujiumba mwenyewe mimi. Sina akili zangu mwenyewe, sina mikono yangu mwenyewe. Yeye ndiye aliamua aniwekee mikono. Yeye ndiye aliamua akaniwekea kinywa. Make pashande rebelebe shana baba. Yeye ndiye akaamua aniwekee na mwili. Labado shapala baba bale balaba. Ah. Ah. Apato shapala baba. Wewe hadha wako kwa Bwana. Wewe ni kila kitu kwangu Bwana. Wewe, wewe, wewe.
Kila kitu kwangu.
Ah, balado shake pala mama mama.
Yandarabasapara
Eh. Mandela baba bashana ba.
Endelea kumwazimisha Bwana. Masaka
Ah,
Achilia sauti yako, achilia sauti yako mbele za Bwana.
Yesu astahili heshima.
Mando robo shakarabasanda mandarabasende rebebebe rabashandarabakapaya mando robo
Andela baba baba shana baba. Makapaso. Ebala mama shaba baba. Ale balaba sodoro shama mama.
Mando robo shandarabakabasandara yendarabashaparabababa.
Ebala basetelelele.
Endelea kumwazimisha Bwana hapo ulipo.
Ebala baba shana baba.
Imana masandarabashaparababa ramasanda kapashakarababa ramasakarabababababashaparababa. Achilia ndimi zako, achilia ndimi zako mbele za Bwana.
Yesu astahili heshima na
Manda kapashandarababa rabasoko shandarababa rasakaparabababa rabashandarabakapa sindiri manamakapa yana mama mama sindiri manamakapa.
ah,
Achilia, achilia ndimi zako sasa.
Yesu astahili heshima.
Manda rabashandarabakapa papa papa yanda rabasapa papa shandarabakapa riama na mashapara baba.
Unastahili heshima zote Bwana, unastahili heshima zote.
Jiachilie kwa Bwana, jiachilie kwa Bwana sasa. Manda rabababa sindarakapa shapa rando kopo shindiri manama kapara baba baba katika jina la Yesu.
Yuda, wewe ni kila kitu. Mandela baba basete.
Manda rabashaka papa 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 masanda rabakapa sukaraba shindiri baba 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 mandiri mana masinda ramakapa shindiri makapa papa rebo shaparaba.
Maishani mwangu unastahili Yesu. Alebado shabalaba mandala baba basete ale kapato shane manama yadaba. Hey, alabado shake palama mama. Mwambie Bwana unastahili. Ekapatata
Simba
ale kapa simba wa kabila la Yuda
wewe ni kila kitu
kwenye maisha yangu, yeye ndiye kila jambo.
maishani mwangu, unastahili Yesu.
Unastahili Yesu, Simba wa Yuda,
Simba wa Yuda, wewe ni kila kitu maishani mwangu,
wewe ndiye kila kitu Bwana. Paza sauti yako kwa Bwana.
unastahili Yesu.
Simba wa Yuda,
Simba wa Yuda, wewe ni kila kitu maishani mwangu,
wewe ndiye kila kitu kwangu, wewe ndiye kila kitu kwangu. Mtu ni nani Bwana hata umkumbuke?
unastahili
Umemfanya mkubwa kuliko malaika, ukampa vitu vyote vinywani mwa watoto wachanga na wanyonyao.
Simba wa Yuda, wewe ni kila kitu maishani mwangu,
Baba, imeandikwa mbingu ni mbingu za Bwana, bali dunia amenipa mimi, dunia amenipa mimi.
stahili Yesu.
Akaona ni vema madini amenipa mimi, akaona ni vema uhai akanipa mimi, akaona ni vema akanipa maisha.
Yuda,
Ake pasotoro ala baba shandelelebebe
Masapaya
akapasotoro.
Sutaya.
Mwambie Bwana, paza sauti yako kwa Bwana.
Mwazimishe Bwana sasa.
Mwambie Bwana ndio kila kitu kwako.
Manda rabakapa sanda rababa sundu sundu rabashapara baba.
Mwambie Bwana ndio kila kitu kwako. Paza sauti yako kwa Bwana.
Achilia ndimi zako kwa Bwana.
Make pasoto ya baba mala baba shandelelebe baba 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 make pasoto ya baba baba male bado shatata make pasoto yobolobo shateka pala mama lebando shake pala ndolobo sata ya mama lakapato ya mama mama shandelelebe la baba mama mama sota ya baba lakapato
Rasa kapara baba baba mando robo sikara baba baba yanda rabakapaya libo sata papa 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 sunda manda ramasanda sapara baba baba. Jinyenyekeshe kwa Bwana katika jina la Yesu. Masanda rabakaya mandi rizo rababa mandi
Make paseterebe shababa laba laba bala baba shanderebe la kapata baba.
Mazada
Ala baba shanderebe. Ima baba seterebe. Wamwabudu Bwana. Watamwabudu Bwana kwa roho na kweli.
Katika jina la Yesu.
Watamwabudu Bwana wao kwa roho na kweli. Male basototo. Nimwone mama mmoja akimwabudu Bwana kwa roho na kweli. Jiachilie mbele za Bwana. Jiachilie mbele za Bwana. Ela bado shaka la baba. Make pasoto lobo shana baba.
Ribo shakabia yanda ramasuta papa shinda rababa. Jiachilie mbele za Bwana sasa. Manda rabasha papa papa. Mwambie Bwana, mwambie Bwana sasa. Manda ramasapa, achia ndimi zako. Rapa shanda rabakapa papa. Usimwangalie mwenzako, usimwangalie mwenzako. Yanda rababa, hii ni ibada yako wewe na Mungu. Usimwangalie mwenzako. Ramashaka mwangalie Mungu, uwe wewe na Mungu, uwe wewe na Mungu. Ramasaka parababa.
Baba, maisha ya
Usimwangalie mwenzako. Yanda rabashaka rababa.
Baba, ukae Mwite Baba akae sirini.
Achilia, achilia ndimi zako sasa. Manda rabasoko shanda.
Mwite Baba anayekaa sirini. Ayageuze maisha yako ya siri. Akamate maisha yako ya siri. Baba, geuza moyo wangu. Alabado shaka. Baba, geuza kuomba kwangu. Baba, geuza kuona kwangu. Baba, maisha yangu ya kutamani. Baba, moyo wangu unakutaka wewe. Baba, kipenzi changu nakutaka wewe. Mashaka patetete. Leka pato baba baba. Baba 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 baba. Baba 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 baba. Ayamande.
Papa
Alabado shaka pataya.
Endelea kumwazimisha Bwana, endelea kumwazimisha Bwana, endelea kumwazimisha Bwana, mwazimishe Bwana.
Baba, ya addiction haiwezi toka bila ya wewe. Baba, ya addiction haiwezi toka bila ya wewe.
Mwazimishe Bwana.
Baba, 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 udhaifu hautoki bila ya wewe.
Kapa sendere bebe yeria mama mama shapa, mwazimishe Bwana.
Baba, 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 maisha ya siri. Omba kuhusu maisha ya siri. Mwambie Bwana kuhusu maisha yako ya siri. Mwambie Bwana la patoshaka pala baba. Baba, maisha yangu ya kutamani. Baba, baba, baba. Kisima changu kimekauka. Baba, nijaze tena. Baba, nijaze tena. Akapashane.
Yanda Mungu anatafuta mioyo iliyonyenyekea,
Baba, shata. Baba, kisima cha siri kinakutaka Baba, miminika rohoni mwangu.
mioyo iliyosubmit, kwake.
Baba, mwagika moyoni mwangu. Leka patosha Baba.
Baba, baba, jiachilie mbele za Bwana. Yanda kapasanda baba, yuko hapa kuhudumia. Era basaka baba shanda baba. Manda kapasekere soko rabashanda baba.
Epatosha Baba, maisha yangu ya siri. Akapashane. Baba, siwezi kuomba hivi mpaka lini? Baba, baba, nataka niombe tena.
Soko shinda rababa.
Baba, nataka nifunge tena. Baba, nataka niombe tena. Nataka nikupendeze tena. Nataka utakatifu tena. Baba, moyo wangu makapashandelele sata baba. Baba, kisima changu kimekauka. Baba, nijaze tena. Baba, ukasema mwenye kiu na aje anywe, mwenye kiu na aje anywe. Baba, nina kiu tena, nina kiu tena Baba, kiu tena, kiu tena. Nimekuja mbele zako Jehova. Baba, nina kiu na wewe, nina kiu na mapenzi yako, nina kiu na uwepo wako.
Akepashandelebe. Bala baba sotorobo. Baba, baba, baba. Akapasotorobo. Ala baba bashandelebe. Ila baba shaka pala baba. Alabado shekepelebe. Alato shapala baba baba.
Mwambie baba yako wa mbinguni. Ongea na baba yako wa mbinguni. Paza sauti yako kwake. Paza Sauti yako kwake. Anasema niite nami nitaitika. Baba, tunakuita leo.
Yesu astahili heshima utukufu.
Baba, moyo wangu unakuita leo. Make pasuta ya mama. Shadabadaba ya mama. Male kapato shadababa. Malabado shakapatata.
Yesu astahili
Yesu shande kepata ya mama.
heshima na
Heshima ya maisha yangu unastahili wewe. Heshima ya utajiri wangu unastahili wewe. Heshima ya elimu yangu unastahili wewe.
Yesu
La pato shaka pala baba. Baba unastahili wewe.
heshima na
Baba unastahili wewe. Make pato lobo. Alagado shande la baba baba. Ala baba baba soto lobo.
twainua mikono
Akapato ya mama baba.
tunakuabudu,
Baba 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 baba.
tunainama,
Baba baba akapato ya mama baba.
tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu,
Yesu la kapa ya la baba shana baba baba. Ebala baba baba shande le. Bala baba baba shate le la kapata baba.
tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu,
Tunainuka. Baba, nainuka mbele zako. Makapasotolobo. Ala baba shanda la baba. Nainama Bwana. Male bado shakapa.
inama, tunainuka,
Paza sauti yako kwa Bwana. Paza sauti yako wewe. Ala baba shanda.
twainua mikono, tunakuabudu.
Akepatelelele shanda baba baba. Ibala baba shandelele la kapata baba baba. Ela baba shandelele la baba baba baba. Mala baba shaba baba la baba baba la baba shaba baba. Ekapato baba baba mala baba.
Yesu astahili heshima na
Makepato lobo shanda baba. Ah! Hey, hey. Yesu.
Yesu astahili heshima.
Yesu. Mwambie tena Bwana. Ala baba shanda shanda baba. Ibala baba siti shanda baba baba. Mandala baba siti shanda baba. Zungumza na Bwana. Makapa sudulubulubu shanda baba baba.
Mshukuru Mungu.
Ibala baba shanda baba baba.
Endelea kumshukuru Mungu sasa.
Mandala baba siti.
Endelea kumshukuru Mungu sasa.
Ibala baba shanda baba baba.
Mandarabasaka parababa.
Mandili sutulubu shanda baba.
Shukuru Mungu hapo ulipo.
Ibala baba bandala baba siti.
Ramasanda kapapa. Mshukuru Mungu hapo ulipo.
Rapa sudulubu shanda baba.
Masaka parababa sendere mana makapa samba. Mungu anaangalia moyo ulionyenyekea. Masete peshinda rababa. Mshukuru Mungu sasa. Randa kapashinde baba baba kasuta. Raba sheke kepesinda. Manda rabaka pasanda kapasha papa. Yupo tayari kumhudumia mtu mmoja mahali hapa siku ya leo. Rabashanda ramakapa. Malaika wanapanda na kushuka mahali hapa. Rabasanda kapashendere baba baba. Yanda lamana masanda kapasha. Ninaona malaika wakipanda na kushuka mahali hapa. Rapasaka papa sanda gababa. Rasute gedegedebede. Rabashanda kapasanda kapapapa. Rasuta parababa baba. Yanda rabasapa papa shanda kapapapa. Yanda ramana masapa. Wako malaika kwa ajili ya kukuhudumia siku ya leo. Ara dada basenderi makapapa shanda. Yanda ramana masaka papa sanda rababa. Yanda ramana masaka papa. Yanda ramana mashapa papa. Yanda ramasendere mana mashapa papa. Yanda ramana mashaka rababa baba. Ina mana mashapa rababa baba. Ina mana mashapa rababa. Nabii mmoja anasema katika mwaka fulani nalimuona Bwana rana masanda rababa baba shapa. Na wewe siku ya leo umuone Bwana, umuone Bwana, umuone Bwana. Rabasanda rabasete rana mana mashaka para baba. Kuna msaada utokao juu siku ya leo kwa ajili ya maisha yako. Ramasanda kapashende. Kuna msaada utokao juu kwa ajili ya maisha yako. Manda rabasaka rababa rikanda rabasia mazanda rabakapa. Endelea kumwazimisha Bwana. Mande masita ibaba baba setekere. Endelea kumwazimisha Bwana. Masakara baba baba seke pepepe.
Ima shakara baba baba baba. Tuko tayari Bwana. Tuko tayari Bwana. Tuko tayari Bwana. Mwangalie mama huyu yuko tayari. Mwangalie kijana huyu yuko tayari. Mwangalie baba huyu yuko tayari. Mwangalie mtoto huyu yuko tayari. Yeah. Yuko tayari. Mandarabasipa. Masandakaya. Yupo tayari, yupo tayari Bwana. Rabasako simpite siku ya leo. Ramashanda rabababababa rabasinga rabazida sharabababa. Kile ulichokiandaa kwa ajili yake akakipokee vile vile, akakipokee vile vile, akakipokee vile vile katika jina la Yesu. Mandarabashakarabagada imandarabasetekepepepe katika jina la Yesu. Tumalizie. Wewe, wewe, kila wewe, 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 kila kitu kwangu. Yes. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mshangilie Bwana Yesu. Amen. Mshangilie Bwana Yesu. Makofi hayatoshi. Amen. Makofi hayo hayatoshi. Makofi hayo hayatoshi. Haleluya. Makofi hayo hayatoshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Makofi bado hayatoshi. Sijamuona mtu mwingine akipiga makofi, bado hayatoshi. Mwambie tena mwenzako, msaada utokao juu, utokao juu. Nataka nikuonyeshe hapa Yohana sura ya 3 mstari wa 6. Yohana sura ya 3 mstari ule wa 31. Neno la Mungu linasema, yeye ajaye kutoka juu, huyo yu juu ya yote. Yeye aliye wa dunia, asili yake ni ya dunia, naye ayanena. Narudia, yeye ajaye kutoka juu. Sema yeye ajaye kutoka juu. Wewe umekuja kutoka wapi? Mwambie mwenzako, wewe umekuja kutoka wapi? Aje. Umetoka juu. Haleluya. So wewe tumekuona Bwana Yesu asifiwe sana. Umezaliwa na mama fulani, wamekupeleka pale, wamepeleka hospitali, afu ukatoka wewe, afu unasema umetoka juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kweli au unatudanganya? Kweli umetoka juu? Haleluya. Yeah. Amen. Anasema mwambie yeye ajaye kutoka juu, huyo yu juu ya yote. Sema mimi ni juu ya yote, ni juu ya yote, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Anaye kusema yeye aliye wa dunia, asili yake ni ya dunia, naye anena mambo ya duniani. Amen. Aliyotoka juu ananena mambo ya juu kwao. Aliyetoka duniani ananena mambo ya duniani, na dunia ndo itamsikia. Lakini unayenena mambo ya juu mbinguni, dunia haitakusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Yesu anasema katika kile kitabu cha Yohana 1:1, alikuja kwa walio wake, lakini walio wake hawakumpokea. Amen. Alikuja kwa walio wake, lakini kwa walio wake hawakumpokea. Lakini bali wote, anasema bali wote, sema wote waliompokea walifanyika kuwa wana wa Mungu, ndio hao waliaminio jina lake. Kwa unapomwamini Yesu ametokea juu, kwa hiyo unakuwa kutokea juu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo utayasema mambo ya juu ya mbinguni. Ndio maana ukianza kuyasema mambo ya mbinguni kama mambo ya kunena kwa lugha, hayo ni mambo ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Dunia haiwezi kukuelewa, inaweza kuona umechanganyikiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Dunia inaweza kuona umechanganyikiwa. Hii ni lugha gani? Wakati ni lugha kama lugha zingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakiona unaongea Kisukuma, kama mimi hapa ni Msukuma, Bwana Yesu asifiwe sana, hawezi kunishangaa sana, lakini wakiniona ninaongea lugha ya mbinguni, wanaanza kujiuliza hii ni lugha gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Sema mambo ya Mungu yanatambulikana na wana wa Mungu. Kama Yesu sio mwana wa Mungu, tupishe. Haleluya. Mambo ya Mungu yanatambulikana na wana wa Mungu. Kama Yesu sio mwana wa Mungu, mwambie tupishe. Sisi tunaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiongea Kinyakyusa pale unaongea tu vizuri. Sasa ukianza kuongea zile nani lugha za mbinguni, sasa pale ndio inakuwa changamoto. Unasema hii ni lugha gani? Hii ni lugha gani? Sababu wewe umetokea juu, yeye bado yuko chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yeye ataongea ya duniani, ya mbinguni hayajui. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema yeye atokaye juu yu juu ya yote. Amen. Yeye atokaye juu yu juu ya yote. Ndio maana tunasema msaada utokao juu. Amen. Unaposema msaada utokao juu ni msaada unaotoka juu mbinguni. Ukisoma Zaburi, mnifungulie Zaburi 135. Zaburi 135 nikuonyeshe kwa nini tunahitaji msaada utokao juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi 135. Tumefika Zaburi 135. Neno la Mungu linasemaje kwa uliofika? Amen. Zaburi 135 na ule mstari wa 5. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, neno la Mungu linasema, tusome yote, si ashali display hapa. Weke ile nani nyeusi hii, naona itawasumbua. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema maana ni Zaburi ngapi? Mia ngapi? 65. Anasema mstari wa 5, maana najua mimi ya kuwa Bwana ni mkuu na Bwana wetu yu juu ya miungu yote. Amen. Najua ya kuwa, Daudi anasema mstari wa 5, maana najua mimi ya kuwa Bwana ni mkuu. Sema Bwana ni mkuu. Ndio maana unahitaji msaada utokao juu, kwa sababu Bwana ni mkuu na yuko juu ya miungu yote. Amen. Yuko juu ya mamlaka yote, yuko juu ya falme zote. Ukisoma sasa, sijui niende ngoja tuende ile wa nadhani wa Kolosai. Ule mstari unasema hemu wa Kolosai, angalia wa Kolosai sura ya 3 mstari wa kwanza. Nataka nikuonyeshe hapa msingi kidogo, alafu tuingie. Hii ni tuseme ni mada, yani tuseme ni somo la ujumla, lakini kuna kisomo ndani ya hili somo. Haleluya. Sasa nataka nikupe tu msingi kidogo ujue kwa nini unahitaji msaada utokao juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Pale Yesu anasema akawekwa juu ya ufalme usultani. Ni Waefeso ngapi? Sijui Waefeso au Wakolosai. Juu ya Efeso wa kwanza, si ndio? Waefeso, hebu angalia Efeso wa kwanza. Waefeso sura ya kwanza ile. Nataka nikuonyeshe hapa haraka haraka. Alafu tutarudi hiyo kwenye Zaburi hapo Waefeso. Waefeso sura ngapi? Mstari wa 20, si ndio? Amen, amen. Waefeso sura ya kwanza ule mstari, tuanzie mstari wa 20. Amen. Neno la Mungu linasema Waefeso sura ya kwanza ule mstari, tuanze mstari wa 18 nadhani. Tuelewane vizuri. Amen. Anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la wito wake jinsi ilivyo, na utajiri wa utukufu Urithi wake katika utakatifu jinsi ulivyo. Mstari wa 19, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo kwa kadri ya utendaji nguvu uweza wake. Mstari wa 20 hapa anasema, mstari wa 20 anasema, hii haijakaa vizuri hapa. Hapo. Anasema aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo hapo anasema, rudisha kwanza moja. Sema aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Twende sasa mstari wa 21. Sema juu sana kuliko ufalme wote, mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu, wala si ulimwengu humu tu, bali katika ule ujao pia. Amen. Kumbe kuna ulimwengu ujao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tuliopo ndo ulimwengu huu, kumbe kuna ulimwengu ujao. Anasema hii mbingu ya sasa na nchi ya sasa zitakunjwa. Unaona kama hii karatasi yangu, amen, ninaifanya tu hivi sharp, hii mbingu inakunjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbingu na nchi. Anasema tazama, nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Yaani Yohana alipokuwa katika maono kwenye Ufunuo kule, Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema tazama, nikaona mbingu mpya, yaani nikaona Yerusalemu mpya ikishuka kutoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunatarajia kutakuwa na mbingu mpya na nchi mpya. Na ukumbuke sasa, sijui kwa nini naenda huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukumbuke Yesu baada ya kuja mara ya kwanza akanyakua kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Akishanyakua kanisa lake, anawachukua wale wanaenda peponi kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanafanya ile karamu ya mwana kondoo. Kama ushaisikia, umesikia karamu ya mwana kondoo? Ushaisikia karamu ya mwana kondoo? Ni ile ambayo siku ya unyakuo Bwana, ambao watanyakuliwa na Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambao tutanyakuliwa na Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Si na utanyakuliwa? Na utanyakuliwa. Na utanyakuliwa. Amen. Utakaponyakuliwa tutaenda kukaa kwa miaka 7. Sasa hii miaka 7 watakuwa kwa wamebaki huku ndo watakiona cha moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndo nanilia anasema pale ziki kuu, ile ndo itakuwa ziki kuu. Sasa baada ile miaka 7, baada ile miaka 7 atarudi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa akija atakuta dunia, yani dunia ishakuwa ya kishetani kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani mpinga Kristo ametawala. Sasa baada ya hapo sasa itatokea vita. Ile vita atasema atatoa kinywani mwake upanga, atawaangamiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Akishawaangamiza sasa sisi, maana sisi tulionyakuliwa tutarudi naye tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kurudi naye tutafanya vita na walioko huku, wale walikuwa wanampinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukishafanya vita tutawashinda. Sema tutawashinda tukiwa na Bwana wetu. Amen. Kwa hiyo Bwana anatangulia mbele, sisi tunamfuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukishashinda hapo, kuna ile miaka 1000 ya kutawala duniani. Amen. Miaka mingapi? 1000. Kwa hiyo nadhania tutatawala kwenye hii dunia ilivyokaa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna dunia mpya, nchi mpya, yani itakuwa hakuna magonjwa, hakuna nini, hakuna nini, hakuna nini. Yani itakuwa ni raha. Mwambie mwenzako itakuwa ni raha. Miaka 1000, unakaa miaka 1000. Yaani hata miaka 100 wewe kutoboa ni ngumu. Tazama 100 times 100 mara 10. Yaani tunaashumu tu miaka ya mtu, tuashumu ni 100. Amen. Kwa hiyo unaishi mara 10 yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutatarajia mbingu mpya na nchi mpya. Sasa nataka nirudi hapa kwenye hiyo Waefeso. Anasema akatuweka juu sana kuliko ufalme wote, akamweka juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao. Haleluya. Kwa tunaona hapa Bwana Yesu amewekwa juu sana, sema juu sana, juu sana kuliko falme, mamlaka.
Yaani falme zote, mamlaka zote. Kwa na sisi ukisoma ile nadhani hiyo Efeso sema tumeketishwa pamoja naye. Kwa kama yuko juu na sisi tuko juu. Amen. Kwa aliye juu yu juu ya vyote. Sema mimi ni juu ya vyote, kwa maana imeandikwa nimeketishwa pamoja naye, nimeketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwa chochote unachokipitia unahitaji kwanza msaada utokao juu, kwa sababu huo msaada utokao juu huu juu ya nguvu zote, huu juu ya mamlaka zote, huu juu ya falme zote. Ukisoma tena hiyo Efeso sura ya 6 anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, amen, bali ni juu ya falme, ni juu ya mamlaka. Haleluya. Kwa sisi tunashindana na mamlaka, tunashindana na falme. Huwezi ukashindana na mamlaka, huwezi ukashindana na falme kama hauna msaada utokao juu, kwa sababu huo msaada utokao juu huu juu ya vyote. Ndio maana anasema kwamba Mungu yuko juu ya miungu yote. Ndio maana mtu anayewategemea waganga, anayetegemea majini, anayetegemea wachawi, anayetegemea sijui mizimu ya ukoo, unakuta kuna watu wanaenda unakuta anafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amefanya kazi, anaona mambo yake haendi, wanasema sijui kuna msemo wanasema sijui atoke anaenda wapi, anaenda kule kwao, anaenda anazindika, anakuja na nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapo ametegemea miungu, lakini hakujua kwamba kuna Mungu aliye juu ya vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unapowategemea hao, ujue kwamba yani huo msaada hautadumu, ni msaada wa kitambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya utafanya biashara utafanikiwa, lakini ni msaada wa kitambo sana. Yani ni msaada ambao sio wa milele, kwa sababu Mungu yeye anatoa ahadi zake ni za milele. Anasema ndani yake achanganyi huzuni nayo. Anasema kwamba baraka ya Mungu utajirisha na ichangamani na huzuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa chochote unachokitaka unahitaji msaada utokao juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini unahitaji msaada utokao juu? Kwa nini? Kwa sababu uko juu ya vyote, uko juu ya falme zote, uko juu ya mamlaka zote, uko juu ya falme za giza, uko juu ya mamlaka za giza, uko juu ya nguvu za giza, uko juu ya magonjwa, uko juu ya kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko juu ya umaskini. Huo umaskini unapitia, unahitaji msaada utokao juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo magonjwa unayopitia unahitaji msaada utokao juu. Haleluya. Kwa sababu huo msaada utokao juu unayashinda yote. Sema unayashinda yote. Unayashinda yote. Haleluya. Mwambie mwenzako unahitaji msaada utokao juu. Kwenye hiyo biashara unahitaji msaada utokao juu. Kwenye hiyo kazi unahitaji msaada utokao juu. Kwa wanao hao unaona hawaeleweki, wanakupiga chenga chenga, unahitaji msaada utokao juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani mmenipatapata. Kwa nini tunahitaji msaada utokao juu? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Ya, nilikuwa nataka nitoe msingi hiyo. Amen. Sasa ukisoma, twende ile Luka sura ya 4 mstari wa 18 au anzia Isaya sura ya 61 mstari wa kwanza. Yesu. Sasa kwenye hili somo nataka nikuelezee kitu kimoja kinaitwa kuondolewa, kusudi la kuondolewa mizigo. Amen. Mizigo, mwambie mwenzako mizigo. Kuna mizigo watu wamebebeshwa. Ndio maana tunahitaji msaada utokao juu. Sema leo kila mzigo wangu, kila mzigo walioniwekea, mzigo wa maskini, mzigo wa maskini, mzigo wa kushindwa, mzigo wa kushindwa, mzigo wa kutoshika fedha unaondoka siku ya leo katika jina la Yesu. Kuna msaada utokao juu kwa ajili yangu katika jina la Yesu. Kila mateso unayoyapitia hayatakuwa tena siku ya leo katika jina la Yesu. Haleluya. Tumefika hapo kwenye Isaya. Isaya. Amen. Isaya ile sura ya 61. Neno la Mungu linasema, nataka nikuonyeshe Yesu alipoanza kufanya kazi. Hili jambo alilitabiri Isaya. Alikuwa akinena kwa habari za Yesu kuja. Kwa sababu Yesu alipokuja ndipo yani alikuja kwa ajili ya kuondoa mizigo, kwa ajili ya kuondoa tabu. Kwa sababu alisema ameshuka kutoka juu. Kwa amekuja kuwachukua wengine akawaweke juu. Ndio maana alipokufa tukaenda juu. Lakini cha ajabu kuna wengine bado wako chini, kwa hiyo inabidi tuwapandishe juu, sawa? Mwambie mwenzako lazima upande juu. Kwa sababu umeketishwa na aliye juu. Kwa nini uko chini? Mwambie mwenzako, kwa nini uko chini? Kwa nini uko chini? Kwa sababu Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie tena, kwa nini uko chini? Kwa nini uko chini? Wakati aliyekuokoa amekuketisha, yaani umekaa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah. Hapa Nabii Isaya alikuwa anasema, alikuwa anaongea kwa habari za Yesu, kwa habari ya kuondoa mizigo juu ya watu. Amen. Utaandaa na Luka sura ya 4 mstari wa 18. Nataka nizisome zote, ni maandiko yanayofanana, lakini kwenye hili alikuwa analisema Isaya kabla ya kutimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta. Sema Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, nao waliofungwa kwa habari ya kufunguliwa kwao. Haleluya. Mstari wa pili anasema kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao. Kila unayemwona analia ana mzigo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mzigo amewekewa, kuna mzigo wa huzuni amewekewa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila unayemuona amefungwa, kila unayemuona amepitia kwenye changamoto ambayo inamfanya aingie kwenye huzuni, aingie kwenye kulia, kuna mzigo amewekewa ambao mzigo unahitaji utolewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie huo mzigo unahitaji utolewe. Unahitaji utolewe kwa jina la Yesu. Haleluya. Anasema ule mstari wa pili, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu. Ushafika ile Luka sasa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tu nilete hapa na hiyo Luka. Luka sura ngapi? Angalia hapo Luka sura ya 4 mstari wa 18. Anaendelea kusema hapa mstari wa 18, Roho wa Bwana yu juu yangu. Ngoja nikurudishie mstari wa 16 kidogo. Hiyo Luka sura ya 4 mstari wa 16 anasema akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome, akapewa chuo cha nabii Isaya. Na huku tulisoma ni maandiko ya Isaya. Kwa akapewa chuo cha nabii Isaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hata Yesu alikuwa anatimiza maandiko. Kwa haya unaoyaona haya tumeyasoma huku kwenye Agano la Kale. Bwana Yesu asifiwe sana. Yalikuwepo hata kipindi cha Yesu. Kwa hiyo Yesu alikuwa anaangalia, anayatimiza kwa sababu yalisema habari zake. Anasema akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta. Sema Bwana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Kama umeketishwa pamoja naye, Bwana Yesu asifiwe sana, inabidi wahubirie maskini habari njema, inabidi wafungue waliofungwa, unabidi watoe waliotekwa, yani watoe mateka wale waliotekwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unaona nanili, inabidi huo mzigo uondoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anasema amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Sema tuma. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sema Roho wa Bwana yu juu yangu, yu juu yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila mzigo, kila mzigo, mzigo wa kishetani hauna nafasi juu yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haleluya.
Sasa nataka nikuonyeshe kwa habari ya mzigo. Amen. Maana ya mzigo. Maana ya mzigo kwa unayoandika ni jambo lolote linalokulemea au ni hitaji ulilonalo. Amen. Mwambie mwenzako ni jambo lolote linalokulemea au ni hitaji ulilonalo. Amen. Jambo lolote linalokulemea, unahisi mzigo ndani, ninahisi kuna jambo yani aliko sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Au yule anayepitia kwenye shida mbalimbali, huo ni mzigo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta ni jambo limemlemea, amekopa sana, ana madeni mengi sana, kwa anashindwa. Wewe unahitaji msaada tu kutoka juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani ukiona jambo lolote linatokea unahitaji msaada utokao juu. Na leo upo msaada utokao juu kwa ajili yako. Wewe unayeamini huo msaada utokao juu upo kwa ajili yako katika jina la Yesu. Ninasema tena upo kwa ajili yako katika jina la Yesu 100%. Mwambie mwenzako upo kwa ajili yangu 100%. Wewe amini tu na utauona wokovu wa Bwana. Mwambie mwenzako amini tu na utauona wokovu wa Bwana. Haleluya. Mambo ya Mungu tunayapata kwa imani. Usipoamini haupati. Mwambie mwenzako usipoamini haupati kamwe. Haleluya. Yaani usipoamini haupati. Amen. Yaani utazunguka kwa mitume, kwa manabii, utazunguka kwa wachungaji, kwa nani, lakini kama uamini haupati. Mwambie mwenzako haupati. Amen. Haleluya. Mambo yote, yani watu wengi kwenye Biblia, mfano Ibrahimu, nani, waliamini wakapata. Na wewe amini ili upate. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako upo msaada utokao juu katika jina la Yesu. Na leo kila mzigo usiotokana na Mungu unaondoka kwangu kwa jina la Yesu. Unaondoka kwangu kwa jina la Yesu. Unaondoka kwangu kwa jina la Yesu. Sema unaondoka kwangu kwa jina la Yesu. Unaondoka kwangu kwa jina la Yesu. Haleluya. Sema tena mzigo, kila mzigo, mzigo wowote wa kishetani usiotokana na Mungu unaondoka kwangu. Kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni, kama kuna pando limepandwa ndani yangu lisilotokana na Baba yangu ya mbinguni, sema ng'oka, ng'oka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mizigo ya kishetani ng'oka, mizigo ya kishetani ninaing'oa kwa jina la Yesu, ninaichusha mizigo ya kishetani katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, amen, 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 amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sema mzigo unaondoka na napewa mzigo wa Mungu katika jina la Yesu. Haleluya. Usipotaka kupewa mzigo wa Mungu, shetani atakupa mzigo wake. Amen. Yaani kama hutaki Mungu kukupa mzigo ndani, yani mzigo wake ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujue kwamba shetani ataweka mzigo wake ndani yako. Haleluya. Yaani kama unaona unapiga chenga kwenye mambo ya Mungu, ujue shetani ataweka mzigo kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Inabidi uwe na mzigo wa Mungu ili shetani hata akiangalia akaone kuna mzigo humu, inabidi huyu tutulie naye kwanza. Ngoja tutafute wale ambao hawataki mzigo wa Mungu, tuweke mzigo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako nahitaji mzigo wa Mungu katika jina la Yesu. Nitakuonyesha mzigo wa Mungu ni ipi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekwambia mzigo ni jambo lolote linalokulemea au ni hitaji ulilonalo, au unaweza sema ni jambo ambalo umekuwa mtumwa kwalo. Amen. Ndio maana unakuta kuna wengine wanahangaika, yani akija akakuelezea napitia shida, yani napitia tabu, nina madeni, nina nini, mambo hayaendi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ungejua mwambie unahitaji msaada kutoka juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua Kutoka sura ya 6 ule mstari wa 6. Kutoka sura ya 6 mstari wa 6. Amen. Haleluya. Kutoka sura ya 6 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, tukianza ule mstari wa 6 kuonyeshe sasa.
Mstari wa 6 anasema, basi waambie wana wa Israeli, mimi ni Yehova, nami nitawatoa ninyi mtoke chini ya mizigo ya Wamisri. Amen. Kuna watu wamewekwa kwenye mizigo. Bwana anamwambia Musa, nami nitawatoa ninyi mtoke chini ya mizigo ya Misri. Mwambie mimi ninatoka kwenye kila mizigo, kwenye kila mizigo yao, kwenye kila mizigo yao, kwenye kila mizigo yao ninatoka. Hiyo mizigo ya Misri ninatoka kwa jina la Yesu. Ninatoka kwa jina la Yesu. Haleluya. Anasema nami nitawatoa ninyi mtoke chini ya mizigo ya Misri, nami nitawaokoa na utumwa wao. Nami nitawakomboa kwa mkono ulionyoshwa na kwa hukumu kubwa. Amen. Yaani unahitaji ukitoka kwenye hiyo mizigo wapewe hukumu kubwa. Haleluya. Yaani wapewe hukumu kubwa mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutaenda kwa ambaye kuna mzigo wote. Najua kila mtu humo anapitia mambo mbalimbali. Yaani ukiona jambo ambalo liko sawa, huo ni mzigo. Leo unaondoka kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo tutakapoomba kuiondoa mizigo, baadaye tunaweka hukumu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kuweka hukumu, unaweka mzigo wa Mungu humo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili shetani asipate nafasi. Haleluya. Uko tayari? Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako uko tayari? Uko tayari? Mwambie mwenzako huo mzigo wako unaopitia unaondoka siku ya leo kwa jina la Yesu. Upo msaada utokao juu katika jina la Yesu. Huo mzigo wa Misri unaondoka. Huo mzigo wa Misri unaondoka kwako. Huo msiba unaondoka kwako. Huo umaskini unaondoka kwako katika jina la Yesu. Hata umaskini nao ni mzigo. Yesu asifiwe sana. Sasa anasema yeye aliyefanyika maskini akatufanya sisi tuwe matajiri. Haleluya. Kwa nini wewe ni maskini? Ni mzigo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani ameweka mzigo wake ndani yako. Kwa hiyo unahitaji mzigo wa Mungu ili kusudi uwe tajiri. Kwa sababu Mungu anatubariki kwa baraka zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unahitaji ubarikiwe kwa baraka zote. Kina Ibrahim tunaowaona walikuwa matajiri kwa sababu wamebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unapoona kuna umaskini, kuna eneo fulani ambalo baraka haijaja. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona una struggle kwenye nini? Yaani kuna eneo fulani ambalo unahitaji baraka iwepo. Yaani ukimwona Ibrahimu alikuwa ni tajiri wa mali na mifugo, yaani alikuwa amebarikiwa kote kote. Hadi Mungu akafanya kuwa baraka. Yaani wewe Mungu inabidi akufanye kuwa baraka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akufanye kuwa baraka. Yaani Mungu kambariki hadi akamfanya basi uwe baraka. Haleluya. Na wewe Mungu akufanye uwe baraka katika jina la Yesu. Mungu akufanye uwe baraka katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Yes. Nimekwambia hapo kwamba Mungu anaondoa mizigo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema mzigo wangu unaondoka katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Na unapowekewa mzigo, mzigo wa kishetani, mzigo wa kishetani lengo lake ni kuua. Amen. Kama anakuwekea mzigo wa kutofuata maneno ya Mungu, wa kutofuata yani mambo ya Mungu, hujua anakupeleka kwenye kukuua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mizigo yote ya shetani inakupeleka kwenye kukuua. Lengo lake ni kukuua. Bwana Yesu asifiwe sana. Inakufanya uende unachechemea, usifike haraka unakoenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie sitachechemea kwa jina la Yesu. Sitachechemea kwa jina la Yesu. Ninapiga mbio katika jina la Yesu. Sema ninapiga mbio katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sitachechemea mimi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haleluya. Yaani lengo, yani mizigo yote ya shetani anayoweka lengo lake ni kuua, ni kumpoteza mtu. Lakini Yesu akaja ili atulete tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kwenye kitabu fulani anasema kwamba zamani sisi tulikuwa kwenye giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ulikuwa kwenye giza. Lakini Yesu alipokuja akatuleta kwenye nuru. Anasema nayo nuru yang'aa gizani wala giza halikuiweza. Yaani anasema alituhamisha. Mwambie wenzako akatuhamisha. Akatuhamisha.
Akatutoa kwenye giza, kwenye nguvu za giza, akatuleta, mwambie akatuleta kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Amen. Kwa hiyo zamani tulikuwa kwenye mizigo, kwenye utumwa, utumwa wa dhambi, utumwa sijui wa nini, hiyo yote ilikuwa ni mizigo. Ndio maana ukisoma Mathayo, nifungulie Mathayo ile Mathayo sura ya 11. Mathayo sura ya 11. Yesu anasema kitu gani hapo? Mathayo sura ya 11. Ule mstari wa, tuanzie mstari wa 28. Amen. Tumefika Mathayo sura ya 11. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumefika mstari wa 28. Hapo inaonekana. Anasemaje?
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, Nami nitawapumzisha.
Amen. Rudia tena.
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Tusome tena, kuna wengine hawasomi.
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, Nami nitawapumzisha.
Amen. Haleluya.
Amen.
Anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Ukumbuke Yesu anasema atokae juu yu juu ya vyote. Kwa anajua mizigo yote kwake anaipumzisha. Amen.
Amen.
Mzigo wote kwako unapumzishwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema njoo. Haleluya. Anasema njoni nyote ninyi msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Kuna watu wamelemewa na mizigo, mizigo ya kishetani imewabana, yani imewafunga, yani mfano yani kuna mlango huko hapo, yani umepita sasa ikatokea kama loki ukabanwa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukashindwa kutoka. Haleluya. Ukipiga huku wewe, ukienda huku huoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema katika jina la Yesu, ninatoka, ninatoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa msaada utokao juu ninatoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwambie mwenzako ninatoka, mwambie mwenzako ninatoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninatoka mimi kwa jina la Yesu, kwenye hiyo mizigo ya kishetani, kwenye hiyo mizigo yao ninatoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninatoka mimi na familia yangu, ninatoka mimi na biashara yangu, ninatoka mimi na kazi yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haleluya. Hapa anaendelea kusema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Amen. Nami nitawapumzisha. Kwa unaona kama kuna mzigo hujaenda kwa aliye juu. Amen. Anasema anawaita njoo. Kwa ukiona mtu anakuita njoo, kumbe unaweza ukakataa ukakubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Au wewe kila mtu aliyekuita ulienda? Amina. Kwa hiyo Bwana Yesu anawaita njooni. Mwambie njooni, mwambie mwenzako njoo. Njoo wewe usumbukao na kulemewa na mzigo, nami nitaupumzisha, nami nitaupumzisha. Haleluya. Mstari wa 29 anaendelea kusema jitieni nira yangu. Mwambie jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Anaenda kusema kwa maana nira yangu ni laini. Mwambie zako nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Kumbe mzigo wa Mungu ni mwepesi, eh? Haleluya. Mshangilie Bwana Yesu. Haleluya. Mwambie wenzako mzigo wa Mungu ni mwepesi. Unahitaji mzigo wa Mungu. Mzigo wa Mungu unahitaji kwa sababu ni mwepesi. Usipohitaji mzigo wa Mungu, shetani ataweka mzigo wake. Mzigo wa shetani ni mzito, utakulemea, utashindwa kwenda, utashindwa kupiga hatua, utashindwa kuvuka hapo ulipo. Haleluya. Mwambie unahitaji ndani yako mzigo wa Mungu, Mzigo wa Mungu katika jina la Yesu. Haleluya. Amekuelewa? Amekuelewa kweli? Haleluya. Mwambie tena unahitaji mzigo wa Mungu. Mzigo wa shetani ni mzito, ni wa mateso, ni wa tabu. Amen. Ndio maana nimekuonyesha kule kwenye Luka ile sura ya 4. Nasema Roho ya Bwana hii juu yangu, kwa maana amenituma. Kuna watu walikuwa kwenye mateso, kwenye vifungo, wamefungwa. Ukisoma ile Isaya 42 anasema maana watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamenaswa kwenye mashimo. Amen. Kuna watu wamenaswa kwenye mashimo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unahitaji msaada utokao juu. Ndio maana uko unaombea unasema njoo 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 njoo. Ukianza kumuuliza anasema nilikuwa shimoni, sijui nilikuwa nimefukiwa wapi. Watu wanafukiwa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usione mtu anatembea, huwezi jua. Yesu alisema waache wafu wazike wafu wao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu imagine hiyo kauli ya Yesu, anasema waache wafu wazike wafu wao. Yaani mfu anawezaje akamzika mfu? Eti. Yaani unawezaje, yani hiyo kauli wewe umeielewaje? Yaani mfu amzike mfu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kuna mtu anaweza kukuta ametembea lakini ni mfu. Nafsi yake imechukuliwa, imeweka makaburini. Unaona zamani si kuna wengine walikuwa wanaangalia movie fulani hivi, kwa movie za kichawi unakuta anaenda kwa mganga. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hayo mambo yapo, anaenda kwa waganga, anasema nataka huyu hapa mtu asifanye hiki kitu fulani na fulani na fulani na fulani na fulani, alafu anachukua kile kinafsi wanakiweka kwenye chupa, wanaenda kukitupa baharini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hey, hapo kufanikiwa. Mwambie mwenzako kufanikiwa lazima uondoe mzigo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wanaitupa kwenye bahari kule kabisa. Sasa ukianza sasa kuita ndio kinatoka sasa, unakuta si amefikiwa kwenye kachupa kale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapoita njoo njoo, anaanza kusikia. Haleluya. Kwa hiyo kale kamfuko kwa kanatoka pa. Kwa ndo anatoka anarudi. Anakuambia ulikuwa wapi? Nilikuwa baharini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Ndio anamwambia alikuwa wapi? Alikuwa baharini. Sasa baharini haifikaje wakati tuko naye? Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe kanafsi kamechukuliwa. Kwa hiyo ukianza ukaita kanasikia. Amen. Kwa hiyo yule mliye naye pale yani sio yeye kabisa. Ndio maana unakuta akifanya biashara hii haiendi. Akishika pesa zinapukutika kama nini. Kumbe sio yeye. Yeye amebarikiwa. Amen. Kwa baraka zote za rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Akishika hichi kinafanikiwa, akigusa hiki kinafanikiwa, akishika hiki kinaongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyo ndio yeye. Sio yule akishika kinaharibikiwa, kwa sababu neno Mungu anasema atabariki kazi ya mikono yetu. Nasema na kila utakalolifanya litafanikiwa. Chochote, hajasema utakachofanya, hajasema kila utakachokifanya kitafanikiwa. Amen. Mwambie mwenzako kila utakachokifanya, chochote utakachokifanya kitafanikiwa kwa jina la Yesu.
Kila chochote kitafanikiwa kwa jina la Yesu.
Kila ulichokikusudia, kilicho chema moyoni mwako kitafanikiwa kwa jina la Yesu.
Kile ulichokusudia, kilicho chema kwenye moyo wako kitafanikiwa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Unahitaji kuondoa hiyo mizigo inayokuzuia, mizigo ya kishetani, mizigo ya kishetani, mizimu ya ukoo inayokuzuia kwa jina la Yesu.
Unahitaji kuondoa hiyo mizigo inayokuzuia, mizigo ya kishetani, mizigo ya kishetani, mizigo ya ukoo inayokuzuia kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Kila kinachonizuia mimi nisifanikiwe, mimi nisivuke, kwa jina la Yesu, mizigo yote ninaondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila kinachonizuia mimi nisifanikiwe, mimi nisivuke, kwa jina la Yesu. Mizigo yote inaondoka kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Haleluya.
Amen.
Mwambie ninavuka mimi, ninavuka mimi, ninavuka mimi, ninatoka kule walikoniweka, walikoiweka nafsi yangu, walikoiweka nyota yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Navuka mimi. Ninavuka mimi. Ninavuka mimi. Ninatoka kule walikoniweka, walikoiweka nafsi yangu, walioiweka nyota yangu, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Nyota yangu ile ambayo nikishika kitu kinaongezeka, nikishika kitu kinafanikiwa, kwa jina la Yesu ninaiita, ninaiita kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nyota yangu ile ambayo nikishika kitu kinaongezeka, nikishika kitu kinafanikiwa, kwa jina la Yesu. Ninaiita, ninaiita kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Sema njoo, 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 njoo.
Njoo, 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 njoo.
Haleluya.
Amen.
Ayubu anasema wamemeza mali lakini watayatapika. Haleluya.
Amen.
Mwambie tapika mali yangu wewe kwa jina la Yesu.
Tapika mali yangu wewe kwa jina la Yesu.
Tapika mali yangu wewe kwa jina la Yesu.
Tapika mali yangu kwa jina la Yesu.
Tapika kwa jina la Yesu.
Tapika kwa jina la Yesu.
Itapike kwa jina la Yesu.
Itapike kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Wamefunga, yani wamewekwa kwenye mashimo. Yani hawataki. Ndio maana anasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Huo uzima wa milele sio uzima wa milele tu muamini yeye.
Alafu ndio uwe tu na uzima wa milele. Hapana, huo uzima wa milele unaambatana na baraka sasa. Unaambatana na kufanikiwa, unaambatana na kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nani hii aliposema nani wanafunzi wake anasema tumeacha vyote tumekufuata, tutapata nini? Yesu akaanza akuambia tu mtapata uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema kwanza mtapata mara 100 duniani. Haleluya. Kwa hiyo inabidi wewe upate kwanza mara 100 duniani ndio kaulisi uzima wa milele. Usiende mbinguni umechoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako usiende mbinguni hali umechoka.
Hali umechoka.
Inabidi uende kibosi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unaenda kibosi. Mara 100 duniani, uzima wa milele mbinguni. Amen. Kwa hapa sasa hivi tunachokipambania ni hizi baraka. Wewe uzima wa milele ushaupata. Amen. Bado tu baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado tu hizo baraka. Haleluya. Bado tu kuongezeka. Kwa hiyo ndio inatakiwa ukipambanie. Kwa uzima wa milele, ushapata. Mwambie mimi uzima wa milele nishapata.
Uzima wa milele nishapata.
Kwa hiyo ninachopambania hapa ni hizi baraka zangu nilizobarikiwa. Baraka zote za rohoni nilizobarikiwa zitanipata.
Zitanipata.
Zitanipata kwa jina la Yesu.
Zitanipata. Kwa jina la Yesu.
Zitanipata hakika kwa jina la Yesu.
Zitanipata. Hakika. Kwa jina la Yesu.
Anayezuia baraka zangu, anayezuia baraka zangu, ninamwangusha.
Anayezuia baraka zangu. Anayezuia baraka zangu. Ninamwangusha.
Neno la Mungu linasema kwa nguvu zako tutawaangusha watesi wetu. Nguvu hizo, nguvu zinatoka wapi? Juu. Amen.
Amen.
Kwa ukitaka upambane kwa kutumia nguvu za kiganga. Haleluya.
Amen.
Ndio maana hata nyinyi si mnaangaliaga movie, zile movie wanavyo, kuna movie fulani unakuta ina somo fulani, unakuta huyu mtu alianza kuwatumainia waganga, akapata mali, akapata utajiri, sijui akamtoa mwanae kafara, akamtoa msukule. Lakini baadaye mwishoni unaona sasa kunatokea ukombozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwishoni inaishia kwamba ameenda kanisani kaombewa, kumbe yale mamali yalikuwa ya kiganga. Kwa hiyo ukikosea tu masharti, mali zote zinaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa alitumaini msaada kutoka kwa wanadamu. Alitumaini msaada ambao unatoka chini. Sisi tunayatafakari yaliyo juu. Mwambie tafakari yaliyo juu.
Tafakari ya juu.
Fikiria tu yaliyo juu na msaada utakuwa juu yako.
Fikiria tu yaliyo juu. Na msaada utakuwa juu yako.
Haleluya.
Amen.
Na akisha kupa huo msaada, sahau kushuka chini. Mwambie mwenzako sahau kushuka chini.
Sahau kushuka chini.
Sababu huo ni msaada ulio juu ya yote, ulio juu ya nguvu zote. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaelewana watu wa Mungu?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema kwa msaada wako tutawaangusha watesi wetu. Yaani kwa nguvu zako tutawaangusha watesi wetu. Kwa jina lako tutawakanyaga watupingao. Kuna watu wanaokupinga, kwa hiyo inabidi wakanyage. Waliozuia baraka zako inabidi wakanyage. Amen.
Amen.
Usipowakanyaga wataendelea kukushikilia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wataendelea kukushikilia. Mwambie ninawakanyaga. Ninawakanyaga kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninawakanyaga wanaonipinga. Ninawakanyaga wanaopinga baraka zangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninawakanyaga wanaonipinga kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo.
Wanaonipinga kwa damu ya kondoo.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Twende tukamalizia hapa mstari. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwanza jambo jingine, haleluya.
Amen.
Kwanza ukishabeba mzigo wa Mungu, Mungu anakuheshimisha. Amen.
Amen.
Mungu anakufanya uwe juu. Mungu anakufanya uheshimike na watu, anakufanya ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hapa ngoja nikuonyeshe kwenye hii Isaya. Fungua Isaya sura 43. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Isaya sura 43. Haleluya. Unabarikiwa mtu wa Mungu.
Amen.
Unabarikiwa na maneno ya Mungu. Haleluya. Unapoyasikia maneno ya Mungu inabidi uwe unafurahi, una enjoy. Bwana Yesu asifiwe sana. Nalifurahia waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana. Tuimbe kidogo. Mia Nalifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana.
Nalifurahia waliponiambia na tuende
Twende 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 twende.
nyumbani mwa Bwana, nyumbani kwa Bwana, nyumbani kwa Bwana, nyumbani kwa Bwana.
Haleluya. Kwa unapokuwa nyumbani mwa Bwana, furahi maneno ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Tumefika hiyo Isaya 43 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu. Mwambie kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda.
Kwa kuwa
Haleluya. Mungu akupende kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu akupende kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Ya Mungu akikutazama akupende.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna ile Mungu anapenda kwa ujumla. Haleluya. Anasema kwa jinsi Mungu alipenda ulimwengu, kwa alitupenda wote.
Amen.
Lakini kuna ile anapenda personally. Haleluya.
Amen.
Mungu akupende kivyako vyako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani umekuwa wa thamani. Kwa hiyo inabidi ili kusudi uwe wa thamani ubebe mzigo wa Mungu. Amen. Nitakuonyesha hizo sifa za mtu mwenye mzigo wa Mungu. Kwa hiyo ukiwa nazo hizo, Mungu atakuona wa thamani, atakupenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anaendelea kusema nami nimekupenda kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako. Mwambie nitatoa watu kwa ajili yako.
Tatoa watu kwa ajili.
Atatoa watu kwa ajili yangu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Haleluya.
Amen.
Kwa Mungu akikupenda anakuletea watu. Kuna mtu anataka akupe wazo zuri la biashara, lakini Mungu tu ni kitendo cha Mungu tu akupende anakuletea mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu akitaka kumsaidia mtu anamletea Amen.
Mtu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Msaada wote Mungu anaotaka anamletea mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata sisi tulipopapataga mahali hapa ni kupitia mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo sitaki kuona Mungu atakuja mwenyewe alete, anamleta mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo unahitaji uwe wa thamani mbele za Mungu ili Mungu alete mtu kukupa promotion. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kukupa mtaji wa biashara. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kukupa ada ya masomo. Yaani anashangaa anatokea tu mtu anakufadhili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sio atatokea Mungu, atatokea mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utashangaa tumepigiwa simu. Haleluya.
Amen.
Simu ya faraja yeye. Yaani ndio hivyo, Mungu analeta watu. Mwambie Mungu analeta watu.
Mungu analeta watu.
Ninaletewa watu kwa jina la Yesu.
Amen.
Mwambie ninaletewa watu kwa jina la Yesu.
Naletewa watu kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Watu toka mashariki, magharibi, mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, waje kwa ajili ya maisha yangu.
Watu toka mashariki, magharibi, mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, waje kwa ajili ya maisha, waje kwa ajili ya maisha, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, mahali popote napohangaika, namuita mtu, namuita mtu aliyeandaliwa kwa ajili yangu, kwa ajili yangu, aje mara, aje haraka, aje haraka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Waje kwa ajili ya maisha yangu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mahali popote ninapohangaika, ninamuita mtu, ninamuita mtu aliyeandaliwa kwa ajili yangu, kwa ajili yangu, aje mara, aje haraka, aje haraka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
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 Nataka sasa nimalizie hapa hizi, naenda haraka haraka kwa hizi dalili, halafu tutaingia kuomba. Tuondoa kila mizigo, kila mizigo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Dalili za mtu aliyebeba mzigo sasa, mzigo wa Mungu lakini. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana hizi ndio zinafuatana na baraka. Siamini sana kwamba mtu ambaye yani ana kitu chochote cha kumfanyia Mungu, Mungu anambariki kweli? Inakuwa ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kitu chochote ambacho amfanyii Mungu, labda itakuwa anabarikiwa na sehemu nyingine, anatumaini nguvu nyingine.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama unaitumaini nguvu iliyo juu, huyo Mungu ndiye atakaye kusaidia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa ukiona mtu amebarikiwa, kuna namna hizi mbili tu. Aidha alijiwekeza kwa Mungu kwa namna fulani anafanya mambo ya Mungu, au yuko kwa shetani. Basi ni hizo njia mbili tu. Hamna namna nyingine, mtu anakuwa neutral tu, hapana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mahali fulani anakuwa ametegemea. Jambo la kwanza au dalili ya kwanza ni mtu unakuta ni wa maombi, wa ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Yaani ukiona hauna ile hamu ya maombi au ya ibada, Kuna namna fulani, kwa sababu sisi maisha yetu yamejengwa katika kuomba. Ndio maana hata Yesu tokea amekuja, tokea amezaliwa, amekuwa mpaka ameondoka, alikuwa ni mtu wa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mtu wa maombi. Yaani sisi tumejengwa kwenye maombi. Bila maombi sisi tumekufa. Mwambie mwenzako, bila maombi umekufa. Haleluya. Kwa sababu utaachia nafasi ya shetani kuweka mzigo wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ukiona sasa maombi tayari yani haendi. Ndio maana unakuta mtu yani usipoomba tu lazima utaingia majaribuni. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasema ombeni msije mkaingia majaribuni. Kwa mtu yote anaingia kwenye majaribu ya kishetani, ujue huyo kuna namna ya kuomba. Amen.
Amen.
Kwa ukiomba unapindisha, unabatilisha, unageuza. Kuna watu wengi wanakunenea mambo mabaya, wanaweka mizigo mizito humo. Yaani usipoomba sasa itaendelea kuwa mizito zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Kwa mtu wa maombi, omba. Amen. Jambo la pili, yako mambo manne tu nimalizie afu tukaombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kosa kumtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa anakuwa na mzigo. Kuna namna fulani nataka ni kwa mtu anajua tu kumtolea Mungu, labda ni kumtolea fedha. Hapana, hata muda. Amen. Hata muda ni kumtolea Mungu, unajitoa wewe kama dhabihu. Anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu. Amen.
Amen.
Hata nyumba ya Mungu unaona hapa kwa namna fulani, yani unasikia moyoni mwako kuna mahali fulani hapa nataka nirekebishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ni kumtolea Mungu, yani kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unahisi moyoni mwako kuna mahali fulani hapajakaa sawa, unamtafuta tu mtu kiongozi hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamwambia nataka nifanye kitu hiki kitu hiki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jambo la tatu, hakosi kushiriki kwenye kazi ya Mungu. Yaani kwa sababu anakuwa na mzigo wa Mungu. Amen. Hapa nasemea kuhusu mzigo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa nasemea kuhusu mzigo wa Mungu. Kwa kama una mzigo wa Mungu ndani yako, jambo lolote la kimungu lazima utashiriki. Amen. Yaani kwa namna yoyote lazima utashiriki kwa sababu una mzigo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiwa kukuwepo na kuna kamzigo fulani kingine, Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna namna fulani utawekeza sana kwenye mambo ya kidunia, kwa mambo ya duniani, ukaacha mambo ya Mungu yaliyo ya thamani, ambayo hayo mambo ya Mungu ndio yatakuletea baraka, yatakuletea utajiri. Anasema Bwana atubariki, yani kwa kipimo cha kujaa kusukwasukwa hata kumwagika. Amen. Yaani wewe ni kujitoa tu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mwambie kila mzigo unaondoka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kuna jambo jingine la mwisho. Nasema hata kosa kuwashuhudia watu. Amen. Haleluya. Kuna namna za kuwashuhudia watu. Mtu unaweza kusema labda nitoke tu mtaani. Amen. Kuna namna nyingi. Hata status zako zinaweza zikawashuhudia watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu unachokitoa kinaweza kikawashuhudia watu. Yaani unajua unapotuma nanili kitu chochote cha kimungu labda kwa status kwenye nani, kwenye hii mitandao ya kijamii. Kwa maana fulani unakuta mtu anapitia tu kitu lakini akisoma hichi kuna kitu anakipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Na inamsaidia mtu. Kwa hata hivyo ndo kuhubiri. Sio kwamba tu unatoka mtaani wewe kama unaona unaogopa kwenda mtaani, fanya hata hivyo jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Utakuwa umeweka mzigo wa Mungu, utakuwa umepanda kwa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuwa umepanda kwa Mungu. Haleluya. Basi ninaomba tusimame. Amen. Rasu tepeda baba sandara baba shikara baba yena mana masata para baba baba. Ukiwa katika kusimama, mande na masute perebebe shipara baba mandara masaka para baba baba ira mashaka raba senderi makapara baba baba yana mana masanda kapasapa. Waanze kumwambia Mungu sasa, kila mzigo, kila mzigo wowote, kila mzigo wowote, mzigo usiotokana na Mungu ninauondoa ndani yangu. Mwambie ninauondoa ndani yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mzigo unaondoka ndani yangu. Mazu teperentede shanda raba kapa sanda raba kapa. Mzigo unaondoka ndani yangu.
Shakara baba, kila mzigo wa maskini unaondoka ndani yangu.
Rakapasotorobosha
Mzigo wowote ule ulio kinyume na Mungu unaondoka ndani yangu. Masuda barababa shandarabakapa sindarabakapa yana mana mashapara baba yuko kwa ajili ya kuondea mzigo siku ya leo. Masote shenderebe kapa papa papa manzo dobora shakara baba baba yana mana mashapa. Kila mzigo unaopitia usiotokana na Mungu unaondoka kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Manda rabaka paseteke peshinda manda rabasaka parababa imashapa. Ukisoma Isaya ile sura ya 10, Isaya sura ya 10, Isaya sura ya 10 na ule mstari wa 27. Isaya sura ya 10 na ule mstari wa 27, neno la Mungu linasema, tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako. Kuna mizigo imewekwa begani ya kukuzuia usiende, ya kukuzuia usivuke. Katika jina la Yesu ninaiamuru sasa kila mzigo, kwa maana imeandikwa itakuwa katika siku hiyo. Siku hiyo ndiyo leo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoshwa begani mwako. Huo mzigo uliowekwa unaondoshwa kwa jina la Yesu. Ninauamuru uondoke kwa jina la Yesu. Ninauamuru uondoke kwa jina la Yesu. Ninauamuru uondoke kwa jina la Yesu. Ramashanda rabakapa papa yana manamashanda rababababababa area manamasapa papa. Na kila nila itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Roho ya Bwana i juu yangu kwa kuwa amenitia mafuta. Umetiwa mafuta, umetiwa mafuta. Kila nila na mizigo inaondoka. Rapasanda rabashaka rabakata riga dada baba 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 shanda rababa baba yana mana mashapa papa papa. Kila mzigo uondoke sasa. Rapashanda rabaka papa papa. Huo mzigo wa maskini kapara baba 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 area mana mashanda rabaka papa papa area mana mashapa papa papa. Mzigo wote unaoona ndani yako yanda mana mashapa hujatokana na Mungu uondoke kuanzia sasa. Inauamuru uondoke kuanzia sasa katika jina la Yesu. Manda kapa shaka rababa baba rasata para baba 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 area mana mama masendere makapa shekere bebebe radada gada baba baba shandara makapa. Inaamuru kila mzigo yanda rabakapa shaka rababa baba manda kapasapa rapa shaka papa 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 yana mana mashapa papa papa yana mana mashapa rababa baba area mana masapa papa. Inaamuru kila mzigo uondoke. Ramasha papa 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 yanda raba kapasa papa papa ina mana mashapa papa papa area mana mashanda mana makapa. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila mzigo ramashaka para baba baba inauamuru uondoke. Rakasata raba baba baba yanda ramana masuteke pepe pepe radada shendere makapa rapa shanda raba kapa sita rika shenderi mana makapa papa papa area manda mana masunda mana makapa papa yanda ramana mashanda mana makapa papa rasa takapa shanda raba kapa papa. Kila mzigo uondoke. Yanda mana mashaka papa papa yanda mana mashapa, mzigo wa magonjwa, yanda mzigo wa madeni ramasa papa papa, mzigo wa kutokufanikiwa uondoke kuanzia sasa. Inauamuru uondoke kuanzia sasa, juu ya mama huyu, juu ya baba huyu, juu ya kaka huyu, juu ya dada huyu, uondoke, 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 uondoke. Masaka papa randa kapa shaka pa raka shaka raba baba era masaka para baba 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 raba baba baba shendere makapa papa. Uondoke kwa jina la Yesu, uondoke kwa jina la Yesu. Inauamuru sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, inauamuru sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rapa shanda kapa papa Manda kapa shanda rababa rapa sanda rababa baba baba yana mana mashapa.
kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila mzigo usiotokana na Mungu, usiotokana na Mungu ndani yangu unaondoka, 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 unaondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mzigo wa magonjwa unaondoka, mzigo wa kutoshika fedha unaondoka, mzigo wa madeni unaondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mzigo wa maskini unaondoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Inaita, inaita, inaita kila kilichoibiwa, kila kilichochukuliwa kwa jina la Yesu, kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, inakiita, inakiita, inakiita. Pokea pande zote, pande zote za nchi, pande zote za nchi, kokote inaenda, inaenda, inaenda.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, walipochukua, walipokificha, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, inakiita, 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 njoo, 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 fedha njoo, fedha njoo, fedha njoo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, afya njoo, afya njoo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, afya njoo, akili njoo, kwa jina la Yesu, nyota yangu ya kufanikiwa njoo, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaita kokote kule mali yangu ilipomezwa, ilipochukuliwa na yoyote, na yoyote, kwa jina la Yesu, aitapike sasa, aitapike sasa, ninamtapisha sasa, namtapisha sasa, kwa maana imeandikwa, kwa maana imeandikwa, Mungu atayatoa tumboni mwake kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, hautochukua, walipokificha, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nakiita, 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 njoo, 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 fedha njoo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, afya njoo, kwa jina la Yesu, rekapatoshoro, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, njoo, njoo, kwa jina la Yesu, njoo, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, naita kokote kule mali yangu ilikomezwa, ilipochukuliwa na yeyote, na yeyote, kwa jina la Yesu, aitapike sasa, aitapike sasa, namtapisha sasa, namtapisha sasa, kwa maana imeandikwa, kwa maana imeandikwa, mimi anayatoa tumboni mwake kwa jina la Yesu.
Wamemeza mali, wamemeza mali, wamemeza utajiri wangu kwa jina la Yesu.
Wamemeza mali, wamemeza mali, wamemeza utajiri wangu kwa jina la Yesu.
Tapika, tapika kwa jina la Yesu, tapika, tapika kwa jina la Yesu.
Tapika kwa jina la Yesu, tapika, tapika kwa jina la Yesu.
Na kila mzigo walioniwekea ninauamuru sasa, ninauondosha, ninauondosha, ninauondosha kila mizigo yao walioiwekea kwa kutambika, kwa kutambika kwa jina la Yesu, walioniwekea kwa kwenda kwa waganga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninaiangusha hiyo mizigo, ninaiangusha hiyo mizigo yote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninaiangusha, naiangusha mizigo yao, mizigo yao kwa jina la Yesu.
Na kila mzigo walioniwekea na uamuru sasa, na uondosha, na uondosha, na uondosha kila mzigo walioweka wa kutambika kwa jina la Yesu, walioniwekea kwa kwenda kwa waganga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, naangusha hiyo mizigo. Kwa jina la Yesu, naiangusha, naiangusha mizigo yao, mizigo yao kwa jina la Yesu.
Anguka, anguka, anguka kwa jina la Yesu, anguka, anguka, anguka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Anguka, anguka, anguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, anguka, anguka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Sema mimi nimebarikiwa, nimebarikiwa kwa baraka zote, kwa baraka zote za rohoni kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mimi nimebarikiwa, nimebarikiwa kwa baraka zote, kwa baraka zote za rohoni kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Inaita baraka zangu, naita baraka zangu popote walipozuia, popote walipozuia, njoo, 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 baraka zangu za kumiliki, za kumiliki, za kumiliki kwa jina la Yesu.
Naita baraka zangu, naita baraka zangu popote walipozuia, popote walipozuia, njoo, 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 baraka zangu za kumiliki, za kumiliki, za kumiliki kwa jina la Yesu.
Njoo, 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 baraka zangu za kupata, za kupata, njoo, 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 baraka zangu za kuongezeka, za kuongezeka, za kuongezeka, njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Njoo, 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 baraka zangu za kupata, za kupata, njoo, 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 baraka zangu za kuongezeka, za kuongezeka, za kuongezeka, njoo, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila nitakalolifanya, kila nitakalolifanya kwa jina la Yesu litafanikiwa, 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 litafanikiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila nitakalolifanya, kila nitakalolifanya kwa jina la Yesu linafanikiwa, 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 linafanikiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yule anayezuia ninamwangusha, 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 namwangusha.
Yule anayezuia namwangusha, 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 namwangusha.
Hebu waangushe sasa hao.
Nafanya vita, nafanya vita, leka baba, nafanya vita, natangaza vita kwa jina la Yesu.
Mandarabasakarababababaaba.
Repa shiride, kushindana kwangu si juu ya damu na nyama, nashindana na falme za ukoo, falme za familia, falme za Tanzania, nashindana, nashindana. Reka para baba, ibara baba shababa, aliyeshikilia fedha yangu, aliyeshikilia familia yangu, aliyeshikilia ndugu zangu, aliyeshikilia afya yangu, nimekuja reka patata shapa leba baba shababa, kwa jina la Yesu. Wewe reka paraba, uliyeshikilia mwanangu, uliyeshikilia akili yangu, uliyeshikilia biashara yangu, uliyeshikilia ufahamu wangu, nimekukamata kwa mikono ya chuma. Ibara baba shababa, mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mwana wa Mungu. Imeandikwa reka patata ebara baba shababa labado shababa, kwa msaada wa Bwana naruka ukuta, kwa msaada wa Bwana nalifuatia jeshi, jeshi la Tanzania, jeshi la kichawi la Kitanzania lililojengwa kwenye misingi ya Tanzania ili kunizuia kwenye misingi ya uchumi wa Tanzania lilipojengewa, hilo jeshi nalifuatia, hizo falme nazifuatia, walioshikilia utajiri wangu, walioshikilia akili yangu, walioshikilia fedha yangu, leka pato shababa yashapa lebado shababa, wafuatia, ufanya vita, fanya vita, usimwache hata mmoja. Leka patata lepato shababa ibara shababa ibarabashababa lebarabashababa labarabashababa rekabarabashababa ibarabashababa rakapato shababa ashapa lebado shababa rakapate katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na wahukumu wote, na wahukumu wote, na wahukumu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, na wahukumu wote, na wahukumu wote waliokaa mizigo, waliobebesha mizigo Ya shetani ndani yangu, nawahukumu, nawahukumu, nawahukumu kwa hukumu kubwa, kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, na mzigo wa Mungu, mzigo wa Mungu, maana imeandikwa, maana imeandikwa, mzigo wangu ni mwepesi, mzigo wangu ni mwepesi, mzigo wake ni mwepesi, nabeba mzigo wa Baba ndani yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Sema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninawahukumu wote, na wahukumu wote, na wahukumu wote, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninawahukumu wote, ninawahukumu wote walioweka mizigo, walioweka mizigo ya kishetani. ndani yangu, ninawahukumu, nawahukumu kwa hukumu kubwa, kwa hukumu kubwa, kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, ninabeba mzigo wa Mungu, mzigo wa Mungu, kwa maana imeandikwa, kwa maana imeandikwa, mzigo wangu ni mwepesi, mzigo wangu ni mwepesi, mzigo wake ni mwepesi. Ninabeba mzigo wa Mungu ndani yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Rasutapashapa.
Reka
Mahali hapo ulipoinua mikono yako juu, masandarabakapashita rasatapashendirimanamakapara rashandarabababa, katika jina la Yesu. Sasa lina mana mashapa papa, ninasimama kama kuhani wa Mungu masanda kapashapa mahali hapa raza do shende riba kapasandara makapapapa, ninaamuru kila mizigo yanda kapashaka kapapapa ikaharibike kuanzia sasa. Ramasanda kapashanda makapapapa yanda mana mashapa, malaika wa zamu imashapa papa papa akaondoe mzigo rabashanda rabakapapapapapapa ina mana mashanda makapapapa, kwa maana imeandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta, amenitia mafuta ramasapapapapa, kuwafariji waliao, kuwatangazia mateka uhuru wao, kuwahubiria maskini habari njema. Rasanda kapashapapapa, mahali popote alipokuwa amewekwa kwa jina la Yesu, kila nafsi ilipokuwa imewekwa ramasakapapa, ninaiamuru ije kuanzia sasa juu ya baba huyu, juu ya mama huyu, juu ya kijana huyu, kwa jina la Yesu ninaiamuru sasa ije, inaiamuru ije. Wameiweka kwenye mapango, wameweka kwenye milima, wameweka kwenye bahari, ninaiamuru ije kwa jina la Yesu, ninaiamuru ije kwa damu ya Yesu, ninaiamuru ije kwa jina la Yesu. Ifanye haraka, ifanye haraka, ifanye haraka, ifanye haraka katika jina la Yesu. Hiyo nyota yake ya utajiri ifanye haraka, hiyo nyota yake ya kuongezeka ifanye haraka katika jina la Yesu, ifanye haraka, ifanye haraka. Inaishurutisha, inaishurutisha, inaishurutisha.
Sikata sandarabasika erika mando koposika patayana ariana mandarabasika patayanande erimandarabasika patayanande ayana mando koposika patayanande erakapasika patatatata erakapasika patatapasika kapasika patayanande erika mando koposika pata.
Rakapashapa, ninaishurutisha, ninaishurutisha kwa damu ya Yesu, ninaishurutisha kwa damu ya Yesu, ninaishurutisha haraka, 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 toka huko, toka huko walikokuweka mashimoni, toka, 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 toka walipokuweka mashimoni, toka kwa jina la Yesu. Walipokuweka mashimoni, walipokuweka mashimoni, kwenye miti ya kichawi, kwenye miti ya kichawi, toka, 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 njoo ndani ya mtu, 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 katika jina la Yesu.
Omba, omba, omba rana mando koposikata. Kuna mtu atuliwe mzigo wake hapa. Roho Mtakatifu yupo kazini hapa. Mtu mmoja ashushiwe mzigo wake. Mtu mmoja atuliwe mzigo wake. Ramandarabasika patayana. Holy Ghost, something doing this morning.
Masaka para baba mandoro shakara baba
Aranamanda kapasika pata. Mtu mmoja atuliwe mzigo wake. Neno la Mungu si dhalimu hata siku moja, nalo huja kwa wakati uliokusudiwa. Kuna mtu mmoja atuliwe mzigo wake mchana wa leo. Kuna mtu mmoja atoke kwenye hilo shimo. Kuna mtu mmoja afunguliwe huko. Nazungumza, nazungumza. Erakapasitetere erikamanda kapasikata ranamando koposikatua. Yuko mtu mmoja mzigo wake Mungu ameuona mchana leo, anataka kutua. Yuko mtu mmoja atulio mzigo wake, na mimi niko hapa. Roho wa Bwana yuko juu ya ibada hii asubuhi ya leo.
masutu pushandara baba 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 rabasaka para baba baba randa kapashindira mana makapara baba iri mana mashindira mana makapara baba
Nataka rejeshewa kilichoibiwa, nataka ufunguliwa huko ulikowekwa. Radosa kapasukata rakosa kapakutata ranosa yanande moria mande. Roho Mtakatifu nakushukuru, una jambo la kumtoa mtu kwenye shimo moja.
masandara baba baba shinde mana makapa papa katika jina la Yesu.
Umeona mzigo wa mtu Yesu, umeona mzigo wa mtu Yesu, unataka kuutua asubuhi ya leo, unataka kumtua mchana wa leo.
Rapashanda rabakapasita riabashapara baba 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 yana mana mashapa papa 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 rasaka papa papa shendera mana makapa papa papa ripushanda rabakapa sindiribi erabashanda rabakapa sindara baba mandurubushanda kapasiti raba da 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 baba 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 era masundurubushindara makapa papa iri mama mama shendera makapa baba baba rapasanda rapashanda rabakapa rabasataka papa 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 rapapa siteke pepe pepe randa kashutu kuposika rasataka para baba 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 rasataka pashanda rababa baba eria mama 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 sindera mama kapa papa papa rabasutu pushinda rababa rasataka para baba baba randa kapashindera mama kapa papa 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 yanda mana mashapara baba baba yanda mana mashapa papa papa kila mizigo ramasundu kupushanda rabasundu kupushaka Papa rasanda kapara baba baba eria mana masundurubu shindara baba baba randa kapasete kepeshika raba baba kapasundurubu eria mana mashandara makapa papa.
Umeona mzigo wa mtu aliyobeba muda mrefu, unataka kutua huo mzigo. Nazungumza na mama mmoja, Yesu ameona mzigo wako na leo yuko tayari autue. Ramosa kapatada rakapasika patada arika mande bregeria Holy Ghost rika moria mande. Naruhusu operation ya Roho Mtakatifu hapa, naruhusu operation ya Roho Mtakatifu hapa, naruhusu operation ya Roho Mtakatifu hapa, naruhusu nguvu za Mungu zipite. Huo mzigo unaondolewa, huo mzigo unatuliwa. Ramosa kapasikata. Weka imani yako vizuri na Mungu, wala sio wakati wa kumwangalia jirani yako. Kila mmoja ana mzigo wake na maisha yako. Kila mtu ana mzigo na maisha yake. Kila mtu ana jambo gumu analopitia kwenye maisha yake. Funika macho yako, mtumishi wa Bwana. Kuwa serious na Rakapasika patayana. Radosaka pasika mande. Holy Ghost rika mande. Roho Mtakatifu nakuamini. Mungu nakuamini. Umeleta neno lako kwa wakati sahihi.
Kuna mizigo inatuliwa yanda rabasa papa papa.
Umeona mzigo wa mtu mmoja. Umeona mzigo wa dada mmoja.
Kuna mizigo inatuliwa rabasha papa papa.
Umeona mzigo wa mtu mmoja. Na ruhusu operation sasa.
Mizigo inatuliwa, mizigo inatuliwa, mizigo inatuliwa kwa jina la Yesu.
Rakapasaka patana. Ayana mandoroko posikata.
Mizigo inatuliwa kwa jina la Yesu.
Huo mzigo utue kwa jina la Yesu. Huo mzigo utolewe kwa jina la Yesu.
Banda rabakapa sakaraba baba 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 masanda rabakapa papa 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 era masanda kapa shendere baba baba baba.
Ramosaka rana mando koposikata. Ayana mande besekete. Erika mando koposika patayana.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Omba, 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 omba. Omba mzigo wako utuliwe.
Rakapasanda rababa baba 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 eria mana masenda mana makapa rababa baba era mando dogo boshikara baba baba.
Rana manda rabasikata. Rika mando koposikata. Omba mzigo wako utuliwe. Sando koposika patayana.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Arika mande moria blegeria.
Resu papa papa era baba baba shandara makapa.
Rakapasika patayana. Roho wa Bwana yu juu ya ibada hii.
Iondoke, iondoke hiyo mizigo.
Roho wa Mungu yu juu ya ibada hii.
Yanda raba saka para baba baba yana mana masendere mana makapara baba baba raba baba shinda makapara baba baba manda kapasendere mana makapa repo shinda baba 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 eri mana masinda mana makapa papa papa ramana mana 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 shebe eri mana mama mama sinde mana makapara baba rapa shindere makapa papa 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 eri mana masinde mana makapa papa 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 yanda raba sekete pepe rasuta gada gada baba baba eri mana mana masinde mana makapara baba rapa shindere mana makapara baba baba rasata kapashanda kwa damu ya Yesu.
Atue mizigo ya watu mchana wa leo. Atue mizigo ya watu asubuhi ya leo. Rakapasika pataria. Radosaka pasika mande. Renkete pesika patayana. Walio kwenye mashimo muda mrefu, walio kwenye hasara za muda mrefu, biashara yako haiinuki, ni mzigo huo rikamande. Radosaka pasikata. Rejeshewa rikamando posia. Rejea kwa jina la Yesu. Njoo kwa jina la Yesu. Erakapasika patayana. Ninakuita, ninakuita, ninakuita kwa nguvu za Mungu. Ninakuita kwa sauti ya kinywa. Ramosaka pasikata. Radosaka pasikata.
Rashanda raba baba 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 yanda raba kapasindere mana makapa yanda raba soto shikara baba baba yana mana masanda kapa papa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Rapasika mande bregeria. Roho Mtakatifu, umeona mzigo wa mama huyo. Umeona mzigo wa mama huyo. Out rika mande setani. Arana mando kopasikata. Setani, nimekuona, nimekuona.
Rasata papa masata papa rikatapa yana mana masende kepo ripo shanda rabakapa yando kopo shikara baba baba yando kopo shanda randa kapashika kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Ayana manda rabasikata. Haya, mwachie mama huyo. Ondoka ndani yake. Ondoka ndani yake. Ondoka ndani yake. Ondoka ndani yake. Ramasanda bagasikata. Kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, mizigo yetu yote tuliweka msalabani, mizigo yetu yote iliisha Kalvari.
Papa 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 manda raba sete tepe imana mana mashinda rebebe iri mana masinde na makapara baba baba yana mana mashinda mana makapara baba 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 baba
Radosaka pasikata. Rana mama mama mama. Rama mama mama mama. Rakapasakata. Rana mando kopasikata. Na achilia radi ya moto, nyumba nzima ikamate moto, kanisa lote liwake moto, kanisa lote lituliwe mizigo.
ina mama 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 kapala baba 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 yera mama mama sanda makapala baba baba yera baba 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 imandora mana makapa shinde eri manda mana masuturu baba iri mama mama sinde mana makapa papa papa yana mana masinde bebe iri mana masinde bebe kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Rana mando kopasikata. Erakapasika patayana. Omba mama yangu, omba mama yangu, omba mama yangu. Mungu hajagi kusaidia wengi. Mungu hajawahi kuja mahali asaidie wengi, ila anakuja kumsaidia mmoja anayejua nini maana ya ibada, anayejua nini anafanya.
Rakasoto kopo shinda baba baba rapasata para baba eri mana masinde mana makapara baba eri mana masinde mana makapa papa papa yana mana mashapa.
Mmoja tu, mmoja tu. Hata Mungu asaidiagi wengi kwenye kundi, Mungu asaidiagi wengi, anasaidia mmoja tu.
Kila mizigo inaondoka kwa jina la Yesu. Yanda raba kapasinde.
Na mimi natamani.